Mheshimiwa Rais anawasalimia sana. Mheshimiwa Rais alinipa kipande cha kumsaidia kama msaidizi wake kwenye kipande cha sekta ya ujenzi, ujenzi wa mabarabara yote nchini, madaraja, na leo hii amenituma nifike Makete kuangalia kipande cha barabara inayoanzia Njombe mjini kufika Makete hapa, kilomita 107.5 zimekamilika na zimetumia mabii na mabii. Yaani hii uliyoitaja bilioni 82 ile ni mara zaidi ya mara tatu, zote zimekuja hapa mkoa wa Njombe. Makofi kwa Rais Samia. Lakini maagizo ya Mheshimiwa Rais kwenye hii kipande cha kilomita 107.5 ambacho kimekamilika, amenielekeza baada ya ziara hii wizara tulete milioni 622 ili kuwalipa fidia wale wananchi ambao bado wanaidai serikali. Mheshimiwa Rais baada ya kilomita 107.5 ametuongezea fedha tuweze kujenga kilomita 36.2 ambazo zimetajwa hapa. Yeye kama nyinyi anataka kazi hii ifanyike kwa kasi sana. Sasa mkandarasi ambaye tumempata kwenye mkataba unatakiwa uwe na key personnel 10. Nataka niwaone hapo, wapange mstari. Yupo site agent? Yuko wapi site agent ambaye anasimamia mradi? Hapa mmemtaja San Zining, yuko wapi?
Second
Are you the site agent?
is the Dar es Salaam.
He's in Dar es Salaam, but the project is here.
Yes.
What is he doing in Dar es Salaam?
We just took the machineries from Dar es Salaam.
The project is being taking place here.
True.
He or she is supposed to be here.
Yeah.
Okay? So immediately he needs to come here or she. Sawa?
Sawa sawa.
Lakini huyu anakaimu, mlete ambaye ana sifa. Works manager yuko wapi?
Yeah.
You are the works manager.
Yeah, I'm the deputy director of whole company.
Yeah, yes, but who is the works manager? I want to see the works manager here.
Works manager.
You are the works manager.
Yeah.
Your name is Zhu Shushan.
Yeah, Mr. Zhu.
Where is Zhu Shushan?
Cause of, their, nowadays is rain season, and there are some Chinese staff, they just enjoy their annual leave.
Listen, director. Okay, you have a contract.
Yes.
These people are waiting for delivery.
Oh, yeah.
Okay, you are lagging behind.
Yes, exactly.
So I don't want any stories.
Okay, no problem.
I want the site agent on site.
Mm-hmm.
I want the works manager on site.
Yes.
I don't understand about annual leave. If you have annual leave, they can take annual leave, but you need to have an alternative manager.
Okay, no problem.
No stories, okay?
Yeah, of course.
Quality assurance manager. Where is the quality assurance manager? Yuko wapi? Yuko Dodoma au yuko China? Huyu quality assurance manager, Li Xiangping, where is he?
It's a camp.
Huh?
The camp.
Engineer.
Are you sure he's at the contractor's campsite?
Yes.
He is.
Yes, it is. Yeah.
Highway engineer, Ku Dangwing.
Yeah, Cui Dagui. Yeah,
Yes.
Cui Daqing.
he's on the leave.
Where is he?
He's on the leave.
He's on leave.
Yes.
What did I say about annual leaves?
Yeah, I accept Honorable Minister. So I will bring all the key staff on site as soon as possible, according to the contract and according to the schedule.
As soon as possible means by end of next week. All the key personnel must be on site.
Okay, no problem.
Hilo moja. Regional manager, mkurugenzi wa miradi, nataka kufika Ijumaa wiki ijayo key personnel wote 10 wawe site, na kama kuna sababu yoyote ya key personnel kutoka, ulete mbadala. Wananchi hawa hawawezi kusubiri eti Mchina ameenda likizo Uchina huko na wakati mna shida ya barabara hapa.
Okay, no problem.
Kwenye mikataba, mkataba ambao tumekusainisha unatakiwa na bulldozer 5.
Mpaka sasa una bulldozer 0. Ninadanganya?
Bulldozer is on the way. We will shift the 3 bulldozers from the Kenya and within 2 weeks.
But when does the contract require you to have the bulldozers, 5 bulldozers?
You see the mobility schedule is April 24th, 2024, April.
This year.
This year. You see the...
You were given 3 months to mobilize all the equipment, okay?
Okay.
When did you start? It was last year. What month? July.
Yeah, we started from July.
Yes, so you are supposed to have 5 bulldozers on site. You have 0. Is that true or not?
Yeah, it's true, but Honorable Minister.
Yeah, yes, you know, I'm very serious. Huh?
Yes, yes, yes.
This is your first project. If you do blunder, I guarantee you won't get any project in this country.
Yeah, but I guarantee to you. So we will shift and buy and rent all the equipment according to the schedule, according to your guidance.
Very good. Lakini nataka kwanza hiyo 5 umekiri hujaleta hapa bulldozer. Wheel loaders, you are supposed to have 10. You have 6, but you have not brought 4, the remaining 4.
Yes.
Excavators, you are supposed to have 10, you have brought 7.
Yes.
You have 3 remaining.
Mm-hmm. Yes.
Backhoe, you are supposed to have 10, you have brought 7, you have 3 remaining.
Yes.
Motor grader, you are supposed to have 10, you have brought 3, you have 7 remaining.
Yes.
Rock drill, you are supposed to have 5, you have brought 5. No, you have brought 0. Not, you have brought 0.
Yeah.
Yes, rock drill. I can go and check. Rock drill, you are supposed to have 5, you have 0. So 5 remaining. I'm item 6. Nataka niwaonyeshe kwamba wakandarasi wa namna hii tutashughulika nao. Tunaposaini mikataba, lazima mikataba isimamiwe. Na mtendaji mkuu wa TANROADS, kitengo cha contract management, kama wameshindwa kusimamia, fukuzeni wote. Watanzania wapo wengi wenye taaluma ya kusimamia mikataba. Mheshimiwa Rais ameleta hela ili mkandarasi huyu afanye kazi usiku na mchana. Sawa, kuna masuala ya mvua, lakini wakati wa mvua inanyesha, kuna masuala mengine mnaweza mkafanya yale ambayo yanahitaji kiangazi yakasubiri kiangazi. Kwa hiyo mtendaji, mkurugenzi wa miradi, haya mambo niko very serious. Watu wa contract management wachunguzeni. Mnaposaini mikataba, hatusaini kisanii, tunasaini ili yaliyomo kwenye mikataba yaweze kusimamiwa. Kwa hiyo kwenye mitambo leo tarehe ngapi? 22. Mitambo yote najua kama anavyosema si yuko Dar es Salaam, si clearance, ndani ya wiki 3 iwe site. Na nitarudi hapa, Mwenyezi Mungu anipe uhai, wakati wa bunge la budget tukipata nafasi tuje tuone haya ambayo nimeagiza hapa. Na we mkandarasi, nimekwambia barabara hii ukiboronga huna barabara nyingine, hata uombe wapi upati. Kwa hiyo fanya kazi, tuone kazi yako ikiwa nzuri hapa, tutakuelewa kwenye miradi inayokuja. Mama Samia oye!